Kwa alichokizungumza Rais Mteule wa Marekani akitishia kutoza ushuru wa asilimia 100 kwa muungano wa mataifa 9 BRICS iwapo yataunda sarafu pinzani dhidi ya dola ya Kimarekani. Trump yeye ametishia moja kwa moja, kwa maana hapendezwi hasa kwanza na umoja huo, muunganiko huo, lakini pia kuunda sarafu yake kiujumla. Nini hii vita tunatizama namna gani? Maana sasa hii ni vita ya kiuchumi baina ya mataifa haya BRICS, lakini pia taifa la Marekani, kiujumla. Tuko na mchambuzi huyu ni mchambuzi kutokea kule Nairobi nchini Kenya. Tukapigania story pengine naye kwa hili ana Mr. Agweyu, habari za Nairobi?
Salama, labda Tanzania.
Tanzania ni salama kabisa. Nairobi huko mambo yanakwendaje?
Nairobi kumetulia, mvua kwa wingi, hamna neno.
Mvua zinanyesha. Agweyu, karibu sana moja kwa moja wa Tanzania na kufuatilia hivi sasa. Tunajadili hapa kuhusiana na kile ambacho Donald Trump amekitoa makitisho kwa mataifa ya BRICS kwamba yakienda kutengeneza sarafu yake kwamba kuna baadhi ya mataifa ambayo ataongezea ushuru mkubwa zaidi yakitoa kama kitisho. Pengine hii inaonyesha ishara namna gani hasa kwa Trump, rais mteule ambaye atakwenda kuanza rasmi kazi yake hapo mwakani, kwa kile ambacho amekizungumza, pengine hata ambapo atakuwa tayari atakuwa sasa rasmi moja kwa moja ameanza nafasi hiyo, kuna namna yoyote ambayo ataenda kuyabana hasa ya mataifa ambayo yapo katika BRICS?
Jambo la kwanza ambalo tunafaa kuzingatia ni kwamba nchi ya Marekani ni nchi ambayo kwa Kiswahili tunaweza kusema kwamba wale wananchi wa Marekani wanachangia pakubwa uchumi wa nchi nyingi sana duniani, ikiwamo uchumi wa China, India na nchi mengineo. Kwa nini haswa? Kile ambacho tunafaa kuzingatia ni kwamba kampuni mingi sana za Marekani zimeweza kuweka nafasi zao za kazi katika nchi ya China na nchi ya India na nchi zingine ambazo ni wanachama wa BRICS. Na ikiwa kwamba Trump ataweza kutekeleza kile ambacho anasema, itakuwa na maana kwamba nchi hizi haswa nchi ya China na nchi ya India zitaweza kupoteza kwa pakubwa sana ile mapato ambayo inatoka katika biashara ambayo inafanya na nchi ya Marekani. Izingatiwe kwamba nchi ya China au nchi ya India, Marekani ndiyo yule ambaye wanafanya biashara nao kwa karibu sana, na ikiwa wataweza kubaniwa, ita maana kwamba itakuwa vigumu kwa nchi hizi kuendeleza biashara na nchi hiyo. Naam.
Lakini Agweyu, ukitizama hata hayo mataifa ambayo yapo katika BRICS, mataifa baadhi ni mataifa ambayo yapo na uchumi mzuri kweli kweli. Huoni kuna namna ambayo pia wanaweza kupambana kwa wao bila hata ya kuitegemea hiyo Marekani? Kuna uwezekano huo?
Kuna uwezekano huo, lakini itakuwa vigumu sana kwa sababu ukiangalia mataifa kama ya China na mataifa kama ya India kwa kiwango kikubwa sana, hata ukiangalia kama kiwanda cha kutengeneza simu ya rununu ya iPhone iko katika nchi ya China na inailetea nchi ya China ushuru ambao ni mkubwa sana. Na ukiangalia pia yale mataifa kama ya China na India, ni kweli kwamba yana uchumi mkubwa, lakini kwa njia moja au nyingine uchumi wao unategemea taifa la Marekani, kwa sababu Wamarekani ni watu ambao wanatumia vitu vingi sana, ukizingatia na yale ambayo ukizingatia na kama nchi ya China ambayo ndio iko na viwanda ambayo inatengeneza vitu vingi, lakini kwa Kiingereza ile market kubwa zinapelekwa katika nchi ya Marekani, haziuzwi ndani ya nchi ya Uchina. Naam.
Sasa kwa maana hiyo Mr. Agweyu, kwa kile ambacho amekizungumza Trump na bado moja kwa moja hajaingia ofisini, tutarajie nini sasa mara baada ya yeye kwenda kuapishwa kuwa rais wa taifa la Marekani?
La kwanza ambalo tunatarajia ni kwamba kuna uwezekano kwamba mataifa ambayo ni wanachama wa BRICS Hayataweza kutekeleza kile ambacho wanasema kwamba wanataka kujiondoa katika dola ya Marekani. Hilo ndio la kwanza ambalo tunafaa kutarajia. Na la pili, ikiwa mataifa haya yataendelea na kuhakikisha kwamba yataanza kutumia sarafu yao au watakuja na sarafu yao ambayo watakuwa wakitumia katika kibiashara, basi tutarajie kwamba Bwana Trump yale ambayo amesema kwa kiwango fulani anaweza kuyatekeleza, na ikiwa atayatekeleza kutakuwa na ile impact kubwa katika uchumi wa mataifa haya, kwa sababu izingatiwe taifa kama India au China, ingawa uchumi wao ni mkubwa sana, kwa kiwango kikubwa pia wana depend katika ile Marekani ili kuuza bidhaa zao na pia kuendeleza uchumi wao. Naam. Kwa upande wa Marekani yenyewe kuna madhara ambayo yataweza kujitokeza. La kwanza ni kwamba makampuni mengi sana ya Marekani yako katika nchi ambazo ni washirika wa BRICS, na ikiwa ataweza kutekeleza hilo, itakuwa na maana kwamba nchi kama India na China ikiwa watasimama kwa upande mmoja, wataweza kusema kwamba makampuni ya Marekani yaweze kuondoka katika mataifa yao, na ikiwa makampuni haya yataweza kuondoka katika mataifa yao, uchumi wa nchi hizi zitaweza kudhoofika na pia uchumi wa Marekani utaweza kurudi chini, kwa sababu makampuni haya, la kwanza ambalo lililofanya ziende katika mataifa hizi ni kwamba kuna ile cheap labor, na pia unapata Wamarekani kwa sababu ya hayo, kuna baadhi ya Wamarekani hawana uwezo kutekeleza au kuendeleza makampuni kama haya. Sasa ikiwa Trump ataweza kutekeleza lile ambalo anasema na mataifa haya yakuje pamoja na kuhakikisha kwamba pia yao yanataka kutekeleza kulingana na mawazo yao, uchumi wa Marekani pia kwa kiwango fulani utaweza kukuwa affected. Naam.